Tarehe 3 Septemba China inatarajia kuadhimisha Victory Day, yaani ni siku maalum ya kusherekea ushindi katika vita ya pili ya dunia dhidi ya taifa la Japani. China itatumia siku hiyo kuonyesha kuwa ni superpower ya dunia. Kutakuwa kuna maonyesho mbalimbali ikiwemo maonyesho ya silaha zao ambazo zipo very advanced. Rais Putin pamoja na Kim Jong Un kutoka pale North Korea ni sehemu ya viongozi walioalikwa.
State media in Pyongyang is saying North Korea's leader Kim Jong Un will be attending China's victory celebration next week that marks the formal surrender of Japan during World War II. Russia's President Vladimir Putin is also to be among those, the 26 heads of state who will attend this event.
Nchi ya Urusi, North Korea na China zimeanza kuwa na ukaribu wa kimkakati. Kwanza, ukaribu wa kiraia ambayo imehusisha mambo ya kibiashara. Pili, ukaribu wa kijeshi. Hivi karibuni North Korea ilituma wanajeshi 10,000 wakapigane vita Urusi katika mkoa wa Kursk.
For the first time, North Korea is admitting its troops died fighting for Russia, something they spent months denying. Now, North Korea first sent 11,000 troops to Russia in late 2024. Western officials estimate about 4,000 were killed or injured.
Viongozi mbalimbali wa bara la Ulaya wamekuwa wakiogopeshwa na ukaribu huo. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.